Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kuna ujumbe, kuna unabii mkubwa sana na mzuri sana. Nataka tuusikie unabii kwa lengo la kujifunza neno moja tu. Kuna neno au kuna jambo moja la kujifunza. Amen. Nafikiri mpaka saa hizi unayefuatilia mambo ya manabii ushajua anaposema tarumbeta ni nini. Sawa. Malaika ni nini? Sawa. Sasa nilimuona malaika anapiga tarumbeta. Nilimuona malaika anatembea na upanga, anapiga upanga. Amen. Tumeshajifunza kwamba maana yake huwa ni nini. Kwa wale ambao wanafuatilia sasa. Sio unafuatilia tu kama shabiki tu kusikiza kama story. Uwe unajifunza mafumbo. Maana Yohana anasema malaika watano akapiga kitasa cha tano, tarumbeta ya pili. Maana yake ni nini? Tarumbeta nimeshakufundisha ni mtu. Malaika ni mtu. Niliona malaika anapiga sana upanga. Nilimuona malaika anapiga tarumbeta. Tuende tusikie ujumbe, alafu mwishoni kuna ujumbe kamili juu ya huu ujumbe. Amen. Maana mimi naongea sana mafumbo kwa sababu niko kiroho sana. Ndio maana wengi wanaoelewa ni wachache kuliko wasioelewa. Ni wengi hawaelewi kwa sababu ni mambo ya kiroho.
Neno la Mungu linasema, ue upanga wa Bwana, siku ngapi zitapita kabla hujatulia? Ujitie katika ara yako, pumzika utulie. Ndio tunayoiomba kwamba upanga wa Mungu utulie. Mstari wa 7, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Unanisikia? Kwa sababu ni hivi, ni malaika tayari ameshasimama kwenye anga la Tanzania, amenyosha upanga, amesubiri tu amri ya kuushusha. Unanisikia? Kwa sababu ni hivi, ni malaika tayari ameshasimama kwenye anga la Tanzania, amenyosha upanga, amesubiri tu amri ya kuushusha. Ndio hivyo. Mimi nilituma waambie wa Tanzania waagane hawataonana tena. Unanielewa? Kwamba Watanzania waagane hawataonana tena. Ni mbaya mno. Hatukumwaga uhuru kweli. Ndio hiyo damu inakuja kumwagika. Nchi yetu iliingizwa kwenye makafara kutawaliwa na muasisi wake, kwamba kila kiongozi atakayetawala asipopitia kwenye makafara hawezi kuongoza. Unanisikia? Hii inatakwa ni kwa ajili ya kanisa, kwa sababu tumelala usingizi, tumestarehe. Tupigwe ili tumutafute Mungu. Mnanisikia? Kile kilio kikubwa ndipo Mungu atajibu, ndipo Pentekoste itarudi. Kweli kama nilivyoongea jana kwamba Tanzania imeandaliwa kuwa kichwa cha mataifa. Kwenye Kushi nzima yalichukuliwa mataifa 10, ndio kile kibali. Sasa kichwa chao ni Tanzania. Ndio kwamba nilisema kwamba nguvu ya uamsho kubwa, nguvu kubwa, Pentekoste inakwenda kurudi kwa ajili ya kuandaliwa kanisa kunyakuliwa. Msijichanganye na dhambi. Mnanisikia? Kwamba unakwenda miujiza yenyewe ya wafu kufufuka, vipofu kuona, viwete kutembea, bubu kusema. Unanisikia? Kwamba ili kuidhihirisha kudhihirisha uwezo wa Mungu kwa ajili ya kuliandaa kanisa kunyakuliwa. Leo watu watajaa makanisa, wataokoka kwa wingi. Tanzania itakuwa na umishonari mkubwa nje, nchi za nje, wanaume na wanawake wengi watakaorudi kama wazungu walivyokuwa wanarudi. Maana Mungu alisema kwamba wazungu walikuja kutuhubiri dini. Leo sisi tunakwenda kumhubiri Yesu aliye hai kwao. Na Mungu alisema kwamba anakwenda kuinua pesa ya Tanzania kwa nguvu mno, ili kwamba wakatumike kwa pesa yao. Kwa sababu leo wazungu pesa yao inaangalia mambo ya teknolojia na science, haiangalii mambo ya Mungu tena. Mnanisikia?
2002 hadi 2009 ndipo Mungu aliposema nami tarehe 18 mwezi wa 12 2008. Saa 9:30 usiku Bwana alisema nami kwa sauti ya ukali kuhusu taifa la Tanzania. Nilikuwa katika maombi mazito ya siku 2556 ndipo niliposikia ujumbe huu: nitakutuma uende tena kwa watumishi wangu viongozi wa kundi langu, yani kanisa. Hii itakuwa safari ya mwisho kwako.
Kama hawataweza kuelewa na kuamini ujumbe wangu ambao ninakutuma kwao, usihuzunike wala usikasirike, maana hawakukatai wewe, bali wananikataa mimi, nao wamenikataa mimi mara nyingi, asema Bwana Mungu wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, aliye hai milele. Tazama, tazama, nitaleta hukumu yangu kwa ajili ya taifa hili lenye dhambi. Ndipo watakapojua kwamba mimi Bwana Mungu ndiye mwenye uwezo wa kuhukumu. Naam, nitahukumu mimi mbinguni na duniani, chini ya mbingu, na mimi ndiye mwenye hukumu chini ya nchi pia. Sitahurumia kama hamtasikia sauti yangu na kunitii ili kuiombea nchi yenu toba na msamaha mbele zangu. Nitakayotenda mtashuhudia kwa macho yenu, wala hakuna atakayeweza kuzuia. Ni nani awezaye kusimama mbele ya hasira yangu iwakayo moto? Maana hasira ya mwanadamu nimejitengenezea mshipi nikavaa kama vazi, asema Bwana Mungu. Yeye ayamuruyo hayo nayo yakaja kwa wakati wake, kama vile mawingu mepesi hayana mvua, mpaka mawingu yatakapokusanyika na kuwa wingu zito, kisha humwaga mvua tele katika uso wa nchi. Ndivyo nami nitakavyo ikusanya hasira yangu kwa muda mrefu, kisha huimwaga kama gharika kwa watu na mataifa wanitendao dhambi. Maana mimi Bwana Mungu si mwepesi wa hasira. Kanisa langu lisiponiomba wakati huu wa amani, ndipo litakaponiomba kwa nguvu nyingi, likiwa katika dhiki nyingi na mateso makubwa, asema Mungu wa Yakobo. Sitahurumia wala sitaangalia uso wa mtu. Nitapiga na kuangusha chini mzee mwenye heshima naye aliyedharauliwa. Nitawaangusha vijana, wasichana na watoto wachanga. Wanawake wa kwenu watatendwa jeuri. Nitaangusha majumba yenu na kuharibu mifugo na magari yenu. Nitawaletea dhiki nyingi, nanyi mtakimbia kwa kupapasa na kuanguka kama vipofu. Sitajuta wala sitahurumia. Tazama, kilio cha maskini mlio watenda jeuri kimefika mbele zangu. Damu yao iliyomwagika sirini inalia mbele zangu. Nitawaadhibu kwa fimbo ya mwanadamu, hakuna atakayezuia wala hayupo atakayewaponya. Nitaharibu nchi yenu ambayo nilikuwa nimeanza kuistawisha kwa watu na kwa vitu vyema vingi, nayo itarudi katika umaskini mkubwa sana. Watu wale wanaopinga ujumbe wangu nitawaangusha chini. Sitahurumia kama wakikimbia katika mataifa mengine. Nitawafuatia mbio huko, nao nitawaangusha chini huko huko. Watumishi wangu, wapakwa mafuta wangu wanaopinga ujumbe huu nitawaangusha chini bila huruma, kwa maana kukataa ujumbe wangu ni kusababisha kuangamia na kupotea roho zangu nyingi zisizo na hatia, kwa sababu ninyi mnakuwa vizuizi vya kuzuia ule ujumbe, asema Mungu wa Yakobo. Baada hayo nitawajenga kwa upya, nitajiinulia watumishi watakaokuwa wanyenyekevu na watiifu kwangu, asema Bwana Mungu. Kanisa langu halijaomba maombi ya kugusa moyo wangu. Maombi yanayoombwa ni kidogo sana. Niliamuru maombi ya kutubu kwa kifupi, kwa kipindi cha mwezi mzima. Narudia, maombi ya kutubu kwa kipindi cha mwezi mzima, mkitubu dhambi za taifa lenu ili lipate kulirehemu. Mimi ndiye niliyeagiza amani iliyokuwapo katika nchi hii ya Tanzania. Mimi ndiye ninayeiondoa amani hiyo. Ninaua na kuhuisha. Nabii aliyetoa ujumbe kati yenu Wa kusema kuwa maombi yaliyofanywa yamefika mbele zangu. Nabii huyo hakukaa na kuniuliza mimi, Bwana asema uasi juu yangu na juu ya kanisa langu, mimi sikumtuma. Tazama, nitamwadhibu nabii huyo aliyetaka kuwapoteza ili kuwafanya msiombe. Nitamwangusha chini, nitaharibu nyumba yake, nitautawanya ukoo wake, sitahurumia. Atubu sasa kwa maombi mazito na kwa kuugua, kabla hukumu yangu haijaja.
Sasa basi, hebu tuangalie sasa kwenye Yeremia. Tuangalie kwenye Yeremia 47. Kwenye Yeremia 47. Yeremia 47, Yeremia 47 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, upanga wa Bwana, siku ngapi zitapita kabla hujatulia? Ujitie katika ara yako, pumzika utulie. Ndio tunayoiomba kwamba upanga wa Mungu utulie. Mstari wa 7, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Unanisikia? Kwa sababu ni hivi, ni malaika tayari ameshasimama kwenye anga la Tanzania, amenyosha upanga, amesubiri tu amri ya kuushusha.
Bwana amenituma kupiga mapigo yale ya Farao. Mambo yote yako kiroho, mambo yapo kiroho. Amen. Kwa hiyo vita vyetu si juu ya damu na nyama. Yale mapigo ambayo Musa alimpiga Farao yalikuwa katika damu na nyama, sawa. Na mwisho wa siku tukaona kilichotokea kwa Farao. Kwa hiyo Bwana ananituma kuendeleza kupiga mapigo, mapigo juu ya waovu, mapigo juu ya watekaji, mapigo juu ya wanaowatuma, mapigo juu ya waovu. Bwana ananituma kila mahali. Kwa niko da naendelea kupiga mapigo yale ya Musa aliyokuwa akimpiga Farao. Sawa. Lakini mapigo haya si katika damu na nyama, bali katika roho, ambapo wewe huelewi. Sawa. Nikimaliza mapigo, nikamaliza kupiga mapigo, naenda ambapo Bwana ameniagiza sehemu nyingine, na kwenye naenda kupiga tena mapigo mengine. Sawa. Kwa hiyo nikimaliza kupiga mapigo, ninavyoondoka huku lazima kuwe na rest in peace, kwa sababu tunapambana katika roho na Mr. Joker. Kila anapopambana anashindwa, kila anapopambana anashindwa, amejifanya mbishi mjeuri. Kwa hiyo mbingu inapotangaza kwamba nimeshinda na ushindi upo kwa mjumbe wa agano, naambiwa nenda, kazi imeisha. Kinachofuatia huku ni rest in peace. Lakini kimwili sasa, katika mazingira ya kimwili ndio utasikia sijui fulani kafanya nini, sijui nini kimetokea, sijui nani katumwa kufanya nini. Nimekujulisha kwamba niko da, sawa. Na mapigo ya Farao, ya Musa kwa Farao yanaendelea sasa hivi. Kama mapigo hayo yangekuwa yanaendelea katika damu na nyama, ndipo ungesadiki kwamba Nabii Musa yupo. Kwa sababu hauamini, kwa sababu huyaoni, yapo katika damu, yapo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikasema hivi, hamtapata ishara yoyote mnayoitafuta kwa Nabii Musa ya miujiza isipokuwa ile ya Yona, na inakuja. Nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Yule mjumbe mnayemfurahia. Maana nyota mnaiona, mnaifurahia, lakini mkiambiwa ndio yule, mnarudi nyuma. Mlifikiri nyota inavyowaka, inavyong'aa, kwamba atakuwa ni mtu mkubwa sana na maarufu sana, ndio mwenyewe nyota, ndio ambaye Mungu amemkusudia. Umechemka. Kwa hiyo niko hapa, mapigo yanaendelea. Sitakufunulia siri au sitakwambia siri mapigo hayo yanapigwaje au yanafanyikaje, ila au kila pigo ni nini, sawa. Ila nataka nikwambie kitu kimoja, sawa. Kila unapoona mvua inanyesha, Hilo ni pigo. Katika macho ya damu na nyama unaiona ni mvua, lakini si mvua, ni pigo. Kila unapoona mvua inanyesha, hilo ndio, hayo ndio mapigo ambayo Mungu anayapiga. Kimwili utaona ni mvua na utapuuzia na utadharau, lakini kiroho ni mapigo ya kutosha. Na ndio maana yake nimekuja na wingu jeupe na wingu la moto kwa ajili ya kuachilia mapigo juu ya Farao, kwa ajili ya mapigo, kwa ajili ya kuwaachia, kwa ajili ya kuwaachia wana wa Israeli, kwa ajili ya kuikomboa Israeli kwenda Kanaani, kwa ajili ya kukomboa mji mpya, kwa ajili ya kuikomboa Tanzania mpya, kwa ajili ya kuleta Tanzania mpya. Kwa ndipo kwa ajili ya mapigo.